Story.
Wapenzi watazamaji, tuliwaahidi twenda pumzika, tumerudi. Kwa hivi ujumbe waendelea. Nuh awaambia watu wake, limewashangaza nyinyi kuona kwamba kumetumwa mtu na ilmu itokayo kwa Mwenyezi Mungu wenu, kuwa amepewa mtu kama nyinyi kuja kuwakanya, kuja kuwahofisha kwamba munatakiwa kumwabudu Mwenyezi Mungu, munatakiwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, munatakiwa kutii amri za Mwenyezi Mungu, wala'allakum turhamun, ndio mupate mafanikio. Mukimfanyia jeuri Mwenyezi Mungu, kama nilivyowaambia, yanayokuja ni adhaba yaumin adhim, ni mateso makubwa siku ya siku. Fakadhabu, mwanadamu ana jeuri zake, mwanadamu ajiona kwamba ni kila kitu. Fakadhabuhu, wakamkanusha mtume mzima, badali ya kufurahikia kwamba tumeletewa mtume ndugu yetu, jamaa yetu, kuja kutueleza manufaa yetu. Fakadhabuhu, wakamkanusha. Faanjainahu, kukatokea yaliyotokea ni mengi. Kukawa jeuri zimezidi, anatolewa maneno Nabii Nuh hapa na pale, hapa na pale. Faanjainahu, tukamuokoa Nabii Nuh, walladhina ma'ahu, pamoja na waliokuwa na yeye waliomwamini, tukawaokoa tukawatia filfulki, katika jahazi. Wa aghraqna alladhina kadhabu, waliompinga na kupinga amri za Mwenyezi Mungu tukawaangamiza. Hivyo wale waliopinga amri zetu, kadhabu biayatina, waliopinga aya zetu, waliopinga amri zetu, waliopinga ilmu yetu, innahum kanu qauman amin, hao walikuwa ni watu wajinga, wapumbavu. Kwa ufupi, hiyo ndiyo kazi ya mitume. Anatumwa kuja kutuletea analotuletea. Ikiwa tumeona kwamba hafai, tunakuwa tunafanya dhulma, kwa sababu ye si mtume wa nafsi yake, ametumwa na Mwenyezi Mungu na ametuletea yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Katika mitume watu wazima aliyetumwa baada ya Nuhu, walikuja wengine, kuna Nabii Idrisi alikuja, kuna wengine, kuna wengine, lakini vile vile aambiwa Nabii Muhammad, wadhkur fil kitabi Ibrahima, mtaje naye huyu mtume mwingine katika Qur'ani. Innahu kana siddiqan nabiyya, Nabii Ibrahim kama anavyomwita mwenzetu Abraham, lakini sisi tumefundishwa na Qur'an kwamba jina lake alikuwa ni Ibrahim. Innahu kana siddiqan, Nabii Ibrahimu alikuwa mkweli wa kusadikisha mambo. Kuna kusadiki na kusadikisha ni shughuli mbili tofauti. Kuna jambo wewe umeliamini, lakini huwezi kumwambia mtu, wala huna ushujaa wa kulifanya uliloliamini. Tuko wengi sana, tuna mambo mengi tu, twajua Mungu ni mmoja kwa ukweli wa mambo, lakini kusadikisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, tumekuwa wengine twarudirudi nyuma, ambapo tumezusha tulioyazua yasiyokuwa na shughuli, yasiyokuwa na la kupendeza. Sasa aambiwa Nabii Muhammad, wadhkur fil kitabi Ibrahima, mtaje katika kitabu hiki mzee wako Ibrahim. Innahu kana siddiqan nabiyya, Yeye alikuwa msadikishaji jambo. Nimewagusia ya kwamba katika maisha ya binadamu kuna kuwa waamini lakini si mtendaji wa unaloliamini. Ni story tu, wewe wasema tu, wewe wasema tu. Lakini Ibrahimu ilikuwa tofauti, ameamini na yuwatenda ambalo ametumwa na Mwenyezi Mungu kutenda. Ameamini na yuwafanya aliloambiwa na Mwenyezi Mungu kufanya. Kazi zake zilikuwa shughuli nyingi sana, na tamani wakati ungekuwa mpana tukaeleza shughuli ambazo kadha wa kadha ambazo alitumwa na Mwenyezi Mungu. Tutagusia tutakayoyaweza Mungu akipenda. Sio sidiki tu, na ni nabii, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Huyu Nabii Ibrahim, tofauti ya mambo, alipata upinzani nyumbani kwao alipotaka kuleta amri za Mwenyezi Mungu, alipata ushindani kutoka nyumbani. Mungu amesema katika Qur'an, mwanadamu ajua Mungu ndiye aliyemuumba, mwanadamu ajua Mungu ndiye aliyeleta mvua, mwanadamu ajua Mungu ndiye aliyeumba mwezi, ndiye aliyeumba jua, mwanadamu ajua Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba miti na nini, lakini kuweka kichwa chake chini kumsujudia Mwenyezi Mungu anasikia tabu sana. Afadhali atafute masanamu, atafadhali atafute miti aichonge ifanane na mtu, amwite Mungu amwabudu, au atokee ampende mtu, amuheshimu mtu. Kuna tabu ya watu kuabudu watu katika dunia imepatikana, lakini Ibrahim alikuwa tofauti. Sasa idh qala li abihi, yeye alianza kazi yake nyumbani kwao, kwa sababu Nabii Ibrahim alimpata babake na ushirikina wa hali ya juu sana. Alimpata yeye ndiye mchongaji masanamu, akifanya biashara ya masanamu, akichonga. Kuna aliyopanga kuyaabudu yeye, kuna aliyopanga kuwauzia wenye kuabudu masanamu. Basi yatatiwa majina, yatatiwa hivi, yatapambwa hivi. Masanamu yako duniani mpaka leo, kwa macho yetu tumejaliwa kuyaona, na habari ni hii ifuatayo. Idh qala li abihi, haki haina mkubwa haina mdogo. Nabii Ibrahim alipompata babake ndiye aliyeshika usukani wa kuabudu masanamu. Qala li abihi, alimwambia babake maneno yafuatayo: ya abati, ewe babangu, lima taabudu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'an. Baba, mtu mzima wangu wewe, na akili yako na busara zako, vipi unakwenda kuabudu, unakwenda kusujudia kitu ambacho hakikusikii? Abudu sanamu mpambe utakavyo, hasikii, hana hakupewa vyombo vya kusikia kama wewe. Wewe ni mtukufu kuliko sanamu mara zote. Upige magoti kumwabudu, kuabudu sanamu, kitu ambacho hakisikii hata yale uyasemayo. Mbewe tu wajipumbaza, waona kwamba yale uyasemayo yeye haya, yale uyasemayo yeye yuwayasikia. Sanamu hasikii maneno ya mtu, sanamu hasikii mvumo, sanamu hasikii upepo, sanamu hasikii sauti yoyote. Wewe nda muabudu wala yubsiru. Huyu sanamu umemchora tu, umempa macho, umemchora, umeweka jicho, unaangalia jicho la Mungu aliloumbia, alilowapa watu, alilowapa wanyama, design yake lilivyo, lina nini, lina nini, ukampa katika uso wake sanamu jicho, haoni. Mwite utakavyomwita, ndiye mwokozi wako, ndiye Mungu wako, ndiye mpenzi wako, ndiye anayekunusuru.
Wajisumbua, sanamu halioni hata kidogo. Wala yughni anka shay'an, sanamu huyu umemweka baba, unamwabudu ndani ya nyumba yako au ndani ya hekalu lako au whatever, utakapomweka wewe ndio ulimweka. Hajakuja akajitengeza akatoka akaenda kakaa katika hekalu lako, katika nyumba yako, katika ukumbi wako, katika uwanja wako. Wewe ndio ulimweka. Wala yughni, hakusaidii kitu chochote. Sanamu haoni, hasikii, hendi, hakuna analolifanya, na wewe hakusaidii jambo, hakuna lile ambalo aweza kukusaidia, hakuna. Mwite kwa majina utakayo, mpe utakavyo, pakulala umemweka wewe, wewe ndio unayemuwashia taa, wewe ndio unayemfagilia alipo, wewe ndiye ulimweka hapo alipo, umemweka wewe. Sasa babangu, kwa nini kukosa busara ukafanya vituko hivyo? Ya abati, e babangu, nisikiza. Inni qad jaani min alilmi ma lam yatika, kweli mimi ni mtoto, lakini Mwenyezi Mungu ana hiari yake, aweza kumuelimisha mtakaye, haijali kuwa ni mtoto, haijali kuwa ni mkubwa, haijali kuwa ni mdogo, haijali, haijali, haijali. Mwenyezi Mungu ana hiari ya kumuelimisha, kumtuma, kumfahamisha, kumweleza amtakaye katika viumbe vyake. Sasa habari ambayo mzee huifahamu, inni qad jaani min alilmi ma lam yatika, mimi nimeletewa ilmu na Mwenyezi Mungu ambayo bado haijakufikia wewe. Fattabi'ni, baba, nifuate, niandame, nitii, ahadika siratan sawia, nipate kukuongoza barabara iliyo sawa. Aweza mtoto, si maajabu kwa Mungu, aweza mtoto wako kuwa mtaalamu kuliko wewe. Twaiona dunia iendavyo, wala si lazima mtoto wa profesa na babake awe profesa. Twaweza kuona kwamba ilmu aweza kutokeza mtoto wako ndiye injinia wa mambo kadha wa kadha, uvumbuzi wa majumba, wa makao, uvumbuzi wa maghorofa, uvumbuzi wa kila kitu, na wewe huna ilmu hiyo. Kwa hivi Ibrahimu amwambia babake kuwa mimi ni mtoto, kuamini mtoto wako si hoja. Ilmu aliyenipa ni Mungu na aliyekukosesha ni Mungu. Amenituma kwako kuja kukupa haya ambayo nakwambia. Fattabi'ni, nifuate, ahdika siratan sawia, ni kuongoze barabara zilizo sawa. Ya abati, ewe babangu, la ta'budi shaitana, usimwabudu, usimfuate, usimwandame, usimsikilize shetani. Inna shaitana kana lirrahmani asiya, huyu shetani alimuasi Mwenyezi Mungu. Tena alimuasi Mwenyezi Mungu, makosa aliyofanya shetani hakukataa kumsujudia Mungu. Shetani alikataa kumsujudia Adamu, babako wewe na mimi. Heshima aliyokuwa amepewa mzee Adam, Mwenyezi Mungu akaamrisha malaika wote, wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li Adama. Adamu ameumbwa, ametiwa roho, nendeni mutowe heshima zenu kwake. Shetani akakataa. Wewe wamfuata mtu ambaye amekataa kumuheshimu babu yako, babako na kitu kama kadhalika. Ya abati, e mzee wangu, inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman, mimi naogopa Mwenyezi Mungu hamuwati. Mungu anasamehe madhambi yote isipokuwa madhambi ya kushirikisha. Unapomshirikisha Mwenyezi Mungu na sanamu, unapomshirikisha Mungu na mtu, unapomshirikisha Mungu na mlima, unapomshirikisha Mungu na kitu chochote, Mwenyezi Mungu hatakusamehe. Kwa hivyo Habari iliyoko ya abati inni akhaf, mimi naogopa an yamassaka adhabu min arrahman, utapata mateso kutoka kwa Mwenyezi Mungu wako. Fatakuna lishaitani waliya, uwe wewe ni rafiki na shetani, akupoteza leo kwa hili, akupoteza leo kwa hili, akuangamiza kwa hili, akuangamiza kwa lile. Qal, mzee akajibu. Nabii Ibrahim, haya yote tuliyosema alikuwa akizungumza na babake ana kwa ana. Mzee akajibu, qal, akasema mzee, araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Na haya ndiyo matatizo ambayo tupata sasa hivi katika maisha. Nini kuwa wewe utolewe kwa kuliko Mwenyezi Mungu, kuliko rehma ya Mwenyezi Mungu, ufanywe duni kabisa, uchonge chonge vijisanamu urudu uviabudu. Mbona umejiangusha namna hii? Mwenyezi Mungu Rabbul Alamin, Bwana wa viumbe vyote, amekuita kukukaribisha wewe katika ibada zake, katika umsujudie yeye. Ndiye aliyekuumba, ndiye aliyekupa, ndiye aliyekuwezesha, ndiye aliyekusemesha, ndiye aliyekuonesha, ndiye aliyekusikizisha. Hakuna ulilonalo ambalo umepewa na shetani wako, hakuna ulilonalo ambalo umepewa na sanamu wako. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim, unapanga kunitoa katika mila ya kuamini miungu ninaowataka. Ndiyo, nimepanga mimi kuabudu sanamu. Linalokuhusu wewe nini kunikanya mimi kuabudu masanamu? Haya ndio ambayo yanatupata. Hili ni kwa sababu ni mila yetu. Hili kwa sababu mashetani walikuwa marafiki wa babu zetu. Mashetani tukiamkia walikuwa wamejengwa nyumba yao na wazee wetu, mpaka watu wanapata kujisifu kwamba sisi babu yetu alikuwa akifunga mashetani. So what? Akifunga mashetani, shetani anakupeleka wewe, yeye mwenyewe ajue atakwenda wapi. Yeye amekuja hasira zake kuwa Mwenyezi Mungu alikuheshimu wewe mwanadamu kuliko yeye, ndilo muudhi akatolewa mbinguni. Hilo ndio lilomuudhi. Hana madhambi mengine. Shetani hajasema mimi sitaki kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini Mungu kwa hasira hizo, mimi ninakwambia Mungu ni mimi, sujudia kile nilichokipanga mimi, ukisujudie. Mambo ya kuwa wewe ulikuwa umeumbwa kwa moto, huyu mzee ameumbwa tu kwa udongo, nikiona mimi sitafanya, haikuhusu. Kikubwa ni amri zangu, si maoni yako. Toka hapa. Mwenyezi Mungu akamfukuza. Huyo ndiye mtu hajafanya urafiki naye, leo akutia katika magrupu haya, leo akutia. Kuna mtu aabudu kila kitu, umeme yuo uabudu, maji wayaabudu. Kuna nchi watu mafundi werevu wataalamu kweli kweli, lakini wana mito wanaiabudu. Huenda wakangia wote matukufu wao waduni wao wakazama kuabudu maji wako. Kuna watu waabudu hayawani, kuna mtu aabudu ng'ombe, kuna mtu aabudu nyoka. Hii dunia karni hii ambayo ya maendeleo na fani mbalimbali zilizochomoka, kuna watu wanaabudu nyoka. Yule nyoka anayemwabudu yeye ndiye anayemlea, huenda akamtafutia yeye nyama za wanyama wengine akamletea, akatafuta kitu gani huyu apenda akamletea, lakini asubuhi hendi kazini mpaka anyoshe mikono yake kumuaga, na akirudi aombe ruhusa kuingia nyumbani kwake kwamba bwana nimefika. Iko. Lakini wewe ukiangalia haya ni mambo yangia akilini kweli. Waumbwa na Mwenyezi Mungu, wapewa na Mwenyezi Mungu, wapambwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesema mpaka Alivyompa sura nzuri binadamu, ndovu na undovu wake na nguvu zake na kifua chake, hana sura zako, unaipendeza ni wewe. Unafika watu waka admire sura zako ni wewe. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbo la kiimara sawa zuri. Watu wana admire unavyokwenda, wana admire unavyocheka, watu wana admire ulivyojipamba na kadhalika. Warudi wewe tena wendafanya dhulma, unakwenda kiabudu kitu. Nabii Ibrahimu amwambia babake, huyu hawa miungu unaoabudu, wala yughni anka shay'an, hatujapungukiwa na chakula hapa wakatuletea, hapajakosekana maji hapa wakatuletea, hatujakosa pa kulala wakatujengea. Kwa hivi baba, fikiri sana, wewe unakwenda kumsikiza shetani kwamba ndiye unayefaa kumtii. Kana lirrahmani asiya, lakini ataka ujue ni asi mkubwa huyu shetani, na alifukuzwa kwa rehma za Mwenyezi Mungu. Katika rehma za Mwenyezi Mungu alitolewa mbali sana. Ya abati, ewe babangu, inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman, naogopa usipate msukosuko kutoka kwa Mwenyezi Mungu, fatakuna lishaitani waliya, ukawa sasa umeanguka kwa mashetani na kadhalika. Mzee amwambia, araghibun anta an alihati, waacha mila yangu, waacha miungu wangu, wataka mimi nisiabudu miungu wangu. Ya Ibrahim, la in lam tantahi, ikiwa hutakoma maneno yako haya kunambia, la arjumannaka, ntakupiga kwa mawe, wahajuruni malia, please get out. Nabii Allahi Ibrahim hivyo ndivyo alivyoteta na babake, hivyo ndivyo alivyoteseka kwa mzazi wake. Amwambia maneno ya akili, atumia utu uzima. Utu uzima si ilmu. Utu uzima mpaka uwe ulipitia kupata ilmu. Mimi amwambia baba, kweli wewe, mimi ni mwanayo, mimi ndiye mtoto, lakini mimi ninapewa ilmu na Mwenyezi Mungu kukuletea ambayo wewe huijui. Mzee zikampanda, akamfukuza mtoto wake. Qala salamun alaik, mzee nakuombea amani, tusitete. Salamun alaik, nakuombea amani. Saastaghfiru laka rabbi, nitachukua nafasi ya kukuombea msamaha kwa Mola wangu, Mola wangu. Innahu kana bi hafia, ana huruma na mimi sana sana sana. Wakati nimebishiwa kwamba umetupotea, kwa hivi wapenzi watazamaji wetu, kisa cha Nabii Ibrahimu ni kisa muhimu sana. Ndiye mzee wetu, ndiye mtume wetu kwa kidini ya Kiislamu. Mtume yoyote aliyetumwa na Mwenyezi Mungu ni mtume wako. La nufariqu baina ahadin min rusuli, hakuna kubagua kuangalia huyu nampenda, huyu simpendi, huyu alikuwa, huyu alikuwa. Akishakuwa ni mtume ameletwa na Mwenyezi Mungu, habari sahihi zimekufikia, huyo ni mtume wako. Kwa hivi huyu ni mtume wetu mwingine, kama alivyo Mtume Nuh, alikataliwa na watu wake, alikataliwa na wale aliyowapelekea ujumbe, na Ibrahimu huyu babake ndiye aliyeanza kumpinga. Tutaona si mwisho kutakuwaje watu wanaompinga Mwenyezi Mungu wanafikishwa wapi. Salamu alaikum.